Al Ahly ambao ni wapinzani wetu, kwa taarifa ya awali wanataraji kuwasili hapa nchini siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa tatu. Lakini ni vema tukatii agizo la serikali. Na kwenye kutii agizo la serikali maana yake ni kwamba sisi tupambane na Simba yetu. Tuachane na mengine yote, tuachane na tabia za kilugha lugha, tuachane na hulka za kishamba shamba, tuachane na mambo yote ya hovyo hovyo. Sisi tusimame, sisi tupambane, sisi tuhangaike kuipeleka Simba yetu robo finali. Wale wa shamba tuache wahangaike na ushamba wao.
Hatari.
Na lile katazo ambalo limetolewa na Waziri Dr. Damas Daniel Ndumbaro, sisi halituhusu hata kidogo, kwa sababu sisi hatujawahi kufanya mambo hayo. Mambo hayo yanawahusu hao. Kwa hiyo ujumbe umewafikia hao na sisi haituhusu hata kidogo, lakini tunakumbushana, tunasisitizana, sisi tusimame na Simba yetu, lakini kucheka kimoyomoyo inaruhusiwa.
Okay. Njoo nunue tiketi hapa, tiketi zipo. Njoo nunue.
Ndugu zangu, tununue tiketi, tukutane uwanjani tarehe 29. Tumecheza mechi nyingi na tumecheza robo finali nyingi, lakini hii ndiyo robo finali bora, ndiyo robo finali yenye hadhi zaidi kuliko robo finali zote. Itakuwa ajabu ya Rahman, shabiki wa Simba, hasa wale wa Dar es Salaam, umeamua tu kutokwenda uwanjani. Yaani kama hauendi ama hauji kuiona mechi ya Simba na Al Ahly, robo finali ya kihistoria, jiulize wewe ni Simba wa aina gani na utaenda mechi gani kama hauendi kuangalia mechi hii.
We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. We tulipotoka, tumeacha mtu kama wewe. Tulipotoka, tumeacha mtu kama wewe. Tulipotoka, tumeacha mtu kama wewe. Angalia kende mama, namba yako imetoka. Angalia kende mama, namba yako imetoka. Angalia kende mama, namba yako imetoka. We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. We tulipotoka, tumeacha mtu kama wewe. Tulipotoka, tumeacha mtu kama wewe. Mama angalia kende mama, namba yako imetoka. Angalia kende mama, namba yako imetoka. Mchezo wako vimba vimba, mwanangu anavimba.
Kwenye mechi ngumu ndio tunawahitaji zaidi mashabiki wa Simba kuliko nyakati nyingine yoyote ile, kwa sababu sisi tunaamini na huo ndio ukweli. Mara zote mbili ambazo tumemnyoa Al Ahly Benjamin Mkapa, tuliwanyoa kutokana na nguvu ya mashabiki wetu. Tulimjazia uwanja Al Ahly watu 60,000 Benjamin Mkapa, Al Ahly akapoteana mara mbili mfululizo. Hivyo sisi tunajua silaha namba moja ya kumwangamiza Al Ahly. DJ atukulipe maiki yako na katakata. Silaha wabaya watu.
Najua kuna watu wana fitina. Hamtutishi wala mtubabaishi. Sisi tunatoboa.
Kwa hiyo mechi kama hii ndio tunawahitaji zaidi wana Simba. Tunawahitaji sana wana Simba. Tunaamini sisi mkija kwa wingi Benjamin Mkapa, tukaujaza uwanja Benjamin Mkapa, Al Ahly anakufa vizuri tu, na hilo limeshathibitika. Tulifanya hivyo tukamfunga mara ya kwanza goli la Jose Luis Miquissone, tukafanya hivyo tukamfunga mara ya pili, tukafanya hivyo tukatoka naye sare ya bao 2-2. Kwa hiyo tukiujaza Benjamin Mkapa, Al Ahly hana pa kutokea.
Kwa hiyo shabiki wa Simba, kaa ukitambua ya kwamba siri ya ushindi ya tarehe 29 ni wewe. Wewe kwa kuamua kwako kuja uwanjani siku hiyo, maana yake ni kwamba unakuja kuleta ushindi siku hiyo. Na tukumbuke ya kwamba hatuhitaji tu ushindi Benjamin Mkapa, tunahitaji ushindi mkubwa ili utupeleke robo, utupeleke nusu fainali. Kwenye robo fainali zetu nne ambazo tumecheza zote tulishinda Benjamin Mkapa. Tulimfunga hapa Kaizer, tulimfunga Orlando, tulimfunga Wydad, lakini haukuwa ushindi wa kutosha, ndio maana tukaondolewa kwenye hatua ya robo fainali. Safari hii tunataka kupata ushindi mkubwa, ushindi ambao utatuvusha kwenda hatua ya nusu fainali, na tukimpelekea moto wa kutosha Al Ahly, tukamfunga nyingi za kutosha Benjamin Mkapa, tukienda kwao hata tucheze siku tatu, hana uwezo wa kupindua matokeo.
Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Kwetu mama. Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Nikola zinikakombe, kaione Simba. Nikola zinikakombe, Simba. Nikola zinikakombe, kaione Simba. Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Nikola zinikakombe, kaione Simba. Nikola zinikakombe, kaione Simba. Uongeza kubeba beba kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tarehe 29 ni siku ya vita kweli kweli, ni siku ya kufa na kupona, ni siku ya kwenda kuipigania thamani yetu, ni siku ya kwenda kuipigania Simba yetu. Tupambane, tujitahidi tuwezavyo, kila mwana Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa. Mwenyekiti wekundu wa Feri, hakikisha unahamasisha wanachama wako, hata wale ambao si wanachama wako lakini ni mashabiki wa Simba, hakikisha unawashawishi wanakuja uwanjani. Na kazi hii ningependa nione inafanywa na kila tawi, kila mwenyekiti wa tawi, kila katibu wa tawi wa Dar es Salaam ahakikishe ya kwamba anawashawishi wanachama wake, na ikiwezekana kuwalazimisha, kwa sababu kwenye mambo ya maana wakati mwingine tunatakiwa kulazimishana na sio kubembelezana, kulazimishana kwenda uwanjani. Mwambie mwanachama wako ya kwamba unatakiwa kwenda uwanjani. Hautakuwa Simba wa maana wewe kama umekaa nyumbani kwenye TV wakati wenzio wako Benjamin Mkapa wanaipigania Simba yao. Kwa hiyo tuhamasishane kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu, kwenye mitaa yetu, wana Simba Benjamin Mkapa tarehe 29.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.